Kufuatia hatua rais wa Marekani huyo Donald Trump kusitisha ufadhili kwa baadhi ya mashirika ambayo pia yamekuwa yakihusika katika usambazaji wa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi barani Afrika. Baadhi ya watu wanaoishi na virusi hivyo wameonyesha wasiwasi wao kupata dawa hizo, hivyo kuitaka serikali kuona umuhimu wa upatikanaji endelevu wa dawa hizo ili kuyanusuru maisha ya watu hao. Martha Saranga ameandaa taarifa ifuatayo.
Haya hayana chumvi, haya mazuri sana.
Huyu ni Magere Wina akichota maji kisimani nyumbani kwake Chanika katika jiji la kibiashara la Dar es Salaam.
Ukitaka na pweza washikaji wale pale.
Magere ameishi na virusi vya ukimwi kwa takriban miaka 20, tegemeo lake kubwa ikiwa ni dawa za kufubaza virusi ARV huvitumia kila siku. Kwake msimamo huu wa Trump ni mshtuko mkubwa, na hasa kama hali hiyo inaweza kusababisha kuadimika ama hata kutopatikana kabisa kwa dawa hizo.
Marekani ndiye amekuwa tunasema ni mkono wa kutulisha kwenye hili swala zima la masuala ya HIV, vifo vya mama na mtoto, TB. Yeye ndio amekuwa muhimili mkubwa, yeye ndio amekuwa nguzo. Kwa hiyo anaposema najitoa, ni wazi kwamba sisi kama binadamu lazima tutakuwa na wasiwasi.
Kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyochapishwa mwaka 2023, Magere ni miongoni mwa asilimia 65 ya watu ambao wanaishi na VVU kutoka eneo la kusini mwa jangwa la Sahara. Ripoti hiyo aidha inasema kwamba hatua hii ni kubwa katika kutokomeza ugonjwa huo. Magere amenieleza sasa matumaini yake yako wapi.
Tangazo la mwisho la serikali lilitoka kwamba dawa za ARV zipo za kutosha, na tukaambia tupuuze uzushi na uvumi unaoendelea.
Hatua ya rais wa Marekani Donald Trump kusimamisha kwa muda usiojulikana shughuli za shirika la misaada la USAID ambalo limekuwa kwa kiwango kikubwa likifadhili programu za HIV inaweza kuwaweka watu wanaoishi na HIV katika hatari ya magonjwa na kifo na kudhoofisha juhudi za kuzuia maambukizi katika jamii na nchi. Lea ambaye si jina lake halisi, yeye pamoja na mwanaye wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa miaka 10 sasa. Hapa ananieleza namna alivyopokea taarifa za msimamo wa Trump.
Kiukweli mimi nilipokea na ilinichanganya, isiwe mwongo, yani ilinichanganya, na wasiwasi wangu mkubwa ulikuwa ni kwa binti yangu. Kwanza niliwaza itakuwaje, ina maana tutakufa, ina maana nini? Yani nilikuwa sielewi.
Pamoja na msimamo huo wa Marekani, hali iko vipi katika vituo vya kuchukulia dawa? Niliwauliza Magere na Lea.
Januari mimi nilikuwa na kipimo, nilienda kupima, na ukweli ni kwamba nilikuta mabadiliko. Baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya kazi pale kwenye kituo ambao walikuwa ni wale volunteer ambao wanafanya kazi chini ya mashirika, wengi nilikuta hawapo, maanake waliokuwepo ni wageni kabisa, kama taratibu zinaanza upya.
Hivi karibuni sikuenda, maana mwisho wangu ilikuwa ni Disemba, ila huwa kuna vikundi tunakutana mahali, na ndipo sehemu ambapo nilipata faraja nyingine, kwa sababu walituambia kwamba kabla hata serikali haijatamka dawa zipo na zitaendelea kuwepo. Ambaye atakosa dawa aje kwangu mimi, nitaenda kumchukulia dawa, ila usinywe dawa kwa bajeti kwa kusema kuwa dawa hakuna.
Hata hivyo, serikali ya Kenya na Tanzania zimewahakikishia raia wake kuwa dawa zipo za kutosha za HIV na wanaoishi na ugonjwa huu wataendelea kuhudumiwa licha ya uamuzi wa serikali ya Marekani kujiondoa kutoka shirika la afya duniani.
Naam, ni ripoti yake Martha Saranga hiyo, msikilizaji. Tukiwa tumesalia na sera hizo za Rais Donald Trump, utawala wake umebatilisha sheria ya kutoza kodi zilizolenga kupunguza msongamano wa magari mjini New York kama sehemu ya hatua za kulinda mazingira zilizokuwa zimechukuliwa na mtangulizi wake Rais Joe Biden. Nasteha Mohamed na taarifa zaidi.
Hatua hiyo iliyoanzishwa mwezi Januari inalenga kupunguza msongamano wa magari katika mji wa New York ambao mara nyingi huwa na msongamano wa magari licha kuwa mji mkubwa. Trump anasema wataanzisha tozo ya dola 9 kwa siku kwa kuendesha New York, hasa katika sehemu za Manhattan. Ikulu ya White House imeunga mkono hatua hiyo kwenye mitandao ya kijamii ikiwa na picha Bwana Trump akiwa amevalia taji ambayo imeandikwa "Mfalme aendelee kuishi milele." Gavana wa jimbo hilo Kathy Hochul alifanya mkutano na waandishi wa habari kulaani hatua hiyo ya Rais Trump.
The U.S. Department of Transportation emailed us a letter from Secretary Duffy announcing their attempt to end the congestion pricing program in the state of New York.
Idara ya Marekani ya usafiri ilitutumia barua pepe kupitia kwa katibu Sean Duffy akitangaza jaribio lao la kupunguza msongamano wa magari kwa kuleta mpango wa kutoza watu pesa katika mji wa New York.
At 1:58 p.m., President Donald Trump tweeted, "Long live the king."
Saa 7 na dakika 58 Rais Donald Trump alituma ujumbe kwenye mtandao wa kijamii: "Mfalme aendelee kuishi milele.
I'm here to say
Niko hapa kusema New York haijakuwa chini ya utawala wa kifalme kwa zaidi ya miaka 250.
New York hasn't labored under a king in over 250 years. And we are not, sure as hell are not going to start now.
Hatutakubali, na hilo tunawahakikishia, hatutaanza sasa. Katika mitaa ya mji huu.
The streets of the city where battles were fought.
Tulisimama kidete kupambana na kumshinda mfalme.
We stood up to a king, and we won then.
Na kwa sasa, kama hujui, wakazi wa New York, tuko kwenye mapambano au vita.
And we will, in case you don't know New Yorkers, we're in a fight.
Hatutatii, sio sasa wala milele.
We do not back down, not now, not ever.
Alitaja hatua ya Trump ambayo inakiuka uhuru wa jimbo la New York.
This is an attack on our sovereign identity, our independence from Washington.
Hili ni shambulio dhidi ya utambulisho wetu, uhuru wetu kutoka kwa Washington.
And this is,
Sisi ni taifa. Hivi ndivyo tulivyopigania. Watu kama Alexander Hamilton na wengine ambao walitengeneza mfumo.
we are a nation, we are a nation of states. This is what we fought for.
Hatumtii mfalme au mtu mwingine yoyote kutoka Washington.
Like Alexander Hamilton and others fought to set up a system.
Kwa hivyo haya ni mapambano yote ikiwa ni kwa sababu ya uhuru wetu.
We are not supposed, this is a fight we're in. It's all about our sovereignty.
Mapema kitengo cha kulinda mazingira kiliwasilisha mpango mkubwa wa kuondoa uuzaji wa magari ambayo yanatumia petroli kufikia mwaka 2035, na sasa bunge la Congress litaanza kujadili mpango huo na upo uwezekano wa kutopitishwa. Nasteha Mohamed, Dira Dunia, BBC.
Naam, na tukiendelea, Umoja wa Mataifa umesema maeneo matano yaliyokumbwa na vita nchini Sudan yanaendelea kukabiliwa na njaa huku watu wakilazimika kufanya maamuzi magumu ili kuweza kuishi. Hatua hii inakuja wakati mapigano yakiendelea kuripotiwa karibu na mji wa El Fasher kwenye jimbo la Darfur pamoja na katika mji mkuu wa nchi hiyo Khartoum. Ni takriban miaka 2 sasa toka kutokea kwa mapigano ya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan ambayo yamesababisha hali mbaya zaidi ya kibinadamu duniani. Zaidi na Liz Masinga.
Umoja wa Mataifa umesema kuna ushahidi wa njaa katika kambi tatu katika jimbo la Darfur magharibi mwa Sudan na maeneo mengine mawili kwenye milima ya Nuba. Hii inajumuisha Zamzam, kambi kubwa inayoishi watu walioyakimbia makazi yao ambayo hivi karibuni ilishambuliwa, tuhuma zikienda kwa wapiganaji wa RSF. Umoja wa Mataifa pia umesema kuwa watu wanakufa kwa njaa katika majimbo ya Darfur na Kordofan na pia Khartoum. Mamilioni ya watu hususan wanawake na watoto wanakabiliwa na utapiamlo mkali katika maeneo yote ya Sudan. Wakati mapigano yakiendelea, jeshi la Sudan limedai kuwaua wapiganaji kadhaa wa RSF katika shambulizi walilofanya kwenye mji wa El Fasher, na miongoni mwa waliouawa ni kamanda aliyefanya mashambulizi katika kambi ya Zamzam. Hata hivyo, madai hayo bado hayajathibitishwa.
Naam, Liz Masinga. Na wakati hayo yakiendelea ndani ya Sudan, wanamgambo wa RSF wa nchini Sudan wamethibitisha kuwa watashiriki kutia saini makubaliano ya kuunda serikali mbadala ndani ya Sudan ambayo yamepangwa kufanyika katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, kesho Ijumaa. Lakini hata hivyo, hatua hiyo imepingwa vikali na serikali ya Sudan na kuilaumu Kenya kwa kuwakaribisha wanamgambo wa RSF jijini Nairobi kufanya mkutano huo, huku Kenya nayo ikijitetea kwa kutokiuka mkataba wowote. Muda mfupi uliopita nimezungumza na mwandishi wa BBC Akisa Wandera anayefuatilia mkutano huo akiwa jijini Nairobi juu ya hatua hiyo ya wapiganaji wa RSF.
Kulingana na taarifa kutoka kwa viongozi wa wanamgambo wa RSF, wanasema kuwa lengo lao kuu ni kuunda serikali mbadala katika maeneo ambayo wanayodhibiti nchini Sudan, maeneo kama Darfur na Khartoum. Katika mikutano yao ambayo imefanyika Nairobi hapa Kenya, wanapanga kusaini mkataba wa kisiasa na katiba ambayo itawezesha kuanzisha muundo wa serikali utakaoshindana na ule wa serikali kuu ya Sudan. Na kama nilivyosema, serikali yao itakuwa eneo la Darfur na Khartoum. Na lengo lao linazua maswali mengi kuhusu uwezo wa RSF kuongoza kwa ufanisi katika maeneo haya kwa sababu wanasema kuwa wanaokosoa wanasema kuwa wanakosa utambuzi wa kimataifa na pia changamoto ya vita ambavyo vimekuwa Sudan almost miaka 2 sasa. Na Kenya pia imeshutumiwa kwa RSF kufanya shughuli yao hapa Kenya, lakini wamesema kuwa Kenya ilipatia RSF nafasi tu ya majadiliano bila upande wowote, na kusema kuwa jukumu kuu la Kenya ni kutoa jukwaa la mazungumzo kwa wahusika wote katika mgogoro huu wa Sudan. So kwa sasa walikuwa wamesema kuwa watasaini mkataba huo, ilikuwa watupe ujumbe kama media, lakini walisema kuwa watazungumza na sisi, lakini hadi sasa hatuna uhakika ni lini watazungumza na waandishi wa habari ili kutuambia kama ni kweli watakuwa wanasaini mkataba huu ambao utawezesha wao kutengeneza serikali ingine Darfur na Khartoum. Walikuwa wamesema kuwa watakuwa wanafanya mikutano wiki hii na watasaini mkataba huo siku ya Ijumaa.
Hapo kesho, lakini kwa sasa hatuna uhakika ni lini watasaini huu mkataba, lakini kumekuwa na kamati kadhaa ambazo zimekuwa zikikutana Nairobi kwa wiki kadhaa, kama wiki 3, wiki 4 hivi, ambao wamekuwa wakijadiliana ni jinsi watakavyounda serikali mbadala, ni nini inatakikana, ni viti vipi vya uongozi zinatakikana, na miundo ipi wanafaa kuzingatia ili kutengeneza serikali mbadala. So wiki hii ilikuwa ikuwe wiki ya mwisho kwao kutengeneza ratiba hii na kutengeneza document ya serikali yao mbadala ili kutia saini na watu wote ambao wanahusika, lakini mpaka sasa hatuna uhakika lengo kuu la huu mkutano na kama watamaliza na kusaini katiba ama.
Lakini haya yanafanyika wakati hali nchini Sudan kwenye tunaona kwamba ikiwa mbaya, hali ya kibinadamu ni mbaya, mapigano yanaendelea. Sasa unadhani hii itasaidia chochote?
Wale nimezungumza nao haswa kutoka Darfur hawana uhakika sana kama hii itasaidia lolote, kwa sababu wananchi wa Sudan wamepitia mambo mingi sana, vita, njaa, vifo vingi, na hawana uhakika kuwa wanamgambo wa RSF wakitengeneza serikali yao kama itasaidia hali yao ya kimaisha.